Makasisi na waumini wa kanisa la ACK All Saints Mountain View wamepigwa na butwaa baada ya mlinzi wao anayeaminiwa zaidi kuiba shilingi milioni 1.5 za Kikenya ambazo ni sawa na shilingi milioni 29 za Tanzania. Kanisa hilo lililopo Kangemi nchini Kenya lilikuwa limechangisha pesa hizo kusaidia katika maendeleo, lakini mipango yao iliharibiwa na mlinzi huyo ambaye alivunja hazina ya kanisa kabla ya kutoweka. Kwa mujibu wa taarifa ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai nchini Kenya, mshukiwa huyo anadaiwa kuiba fedha hizo kutoka kwa madhabahu ya kanisa hilo. Nikinukuu maneno ya DCI, amesema kwamba wakati mzee wa kanisa John Wainaina na mweka hazina Elizabeth Njoki walipokwenda kanisani kuchukua pesa hizo asubuhi, walikuta milango ikiwa wazi, jambo ambalo sio la kawaida. Walipotazama kwa makini meza ya Bwana ambapo mkate na divai huwekwa, walishtuka kupata ikiwa imevurugwa na pesa zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye draw chini ya madhabahu hazipo, alisema DCI. Wazee hao wa kanisa walitoa taarifa polisi ambao wameanzisha uchunguzi wa kumsaka mshukiwa. Waumini wa kanisa hilo ambao walighadhibishwa na wizi huo walisikika wakitoa laana kwa mshukiwa, huku wengine wakimtaka asamehewe iwapo atajitokeza na kutubu dhambi zake. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.